Wanamchukuliaje Diamond Platnumz?
I think kwamba South Africa sasa hivi wameanza kufanya nyimbo na labda Costa Titch, nyimbo na Pabi Cooper na nini, nafikiri wataanza kuelewa pia Waafrika, yani watu ambao watoka Afrika Kusini wataanza ku, what's the word, wataanza kuelewa Tanzania pia ni nchi ambayo ina wanamuziki na yani vibe poa sana. Nilikuwa nasema, yani nilikuwa mwenyewe nisema kwamba yani guys, like let's go to Tanzania kwa sababu kuna vibe, watu wana muziki, yani wameanza sasa hivi kunielewa.
Ni ngoma gani ambayo pengine labda ungependa kusikiliza ama kuisikiliza?
Ah, you already know. You know what I'm gonna say. You know.
Natamani kusikia wewe mwenyewe.
Okay, so for me, obviously, siwezi nikasema kwamba hii ambayo is my favorite, lakini unajua kwamba piano is life, piano to the world. So nikisema Fresh, lakini mimi pia napenda Bongo Flava, so napenda sana like wasanii wa Tanzania wakifanya Bongo Flava tena. Unajua kwamba amapiano iko kila sehemu, lakini inapendeza pia yani kila nchi iwe na like a genre yao, iwe na style yao. Lakini Watanzania pia wakifanya mapiano inapendeza sana. So for me, my favorite ni Fresh.
Na pengine labda
Kwa South Africa, kufanya nini na Bongo Flava?
kujaribu kuimba
Sidhani, kwa South Africa wanapenda kucheza na yani tunacheza na miguu. Bongo Flava inataka sana mwili. So I'm like,
Unapenda kazi na nani?
Napenda nani? Sio kama nampenda. Hi everybody. Uko poa? Lakini okay, good. Mimi naondoka. Thank you so much for interview.
Na mwisho kidogo, SHOMADJOZI.
Okay.
Umeshashuhudia sherehe nyingi sana za uzinduzi wa album, uzinduzi wa EP. Kuna tofauti gani kati ya sherehe ama uzinduzi ambao wanafanya wa South Africa na Tanzania hapa namna kama hii? Niambie tofauti ambao.
Tofauti ni kwamba ukisikia labda EP ya Diamond, right? Kuna nyimbo ambazo hazifanani zote. Like kuna Bongo Flava hapa, kuna Afrobeats, kuna Amapiano, sijui kama nimeelewa